Inakuwa ni mwanzo mwingine mpya. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui siri, wanasemaga kutoa fungu la kumi, hiyo si jambo ambalo linastahili kwa Agano Jipya. Kwa hivyo mharibifu alienda ritaya, ndiposa watu watoi fungu la kumi katika Agano Jipya. Utakapojua siri na utoe fungu yako ya kumi na utoe sadaka yako, mpendwa, mambo yako yote inafunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza kuona mambo inajipeleka. Mimi ni mshahidi, ni kwa sababu hii jambo nimeifanya kutoka wakati niliokoka. Wapendwa, niliwapea hadithi hapa nikawaambia, siku moja tulihubiriwa kanisani na sikuwa na kitu ya kutoa, watu wakatoa vitu. Ili nijue kutoa, nikaondoka nikaenda nikachukua mavazi ambayo nilikuwa nayo, nikasema kwa sababu sasa nimekuwa Mkristiano, hizi t-shirt ambazo ninazipenda ninaenda kuzibadilisha ili Mungu awe ananisaidia niwe ninavaa shati nzuri, ninaenda kuzipeana zote. Na zilikuwa mpya t-shirt ambazo zilikuwa maridadi. Nikatafuta rafiki yangu nikamwambia, nimeona nikubarikie hizi. Nilipombariki na hizo t-shirt, kuenda kazini, na nilikuwa ninauza bidhaa za malimali na kikapu nikiuzia watalii. Nilienda nikakuta gari lililokuwa na mtalii mmoja peke yake. Naikumbukaga ilikuwa Land Cruiser na mtalii alikuwa kwa kiti ya mbele. Nikaenda nikaweka kikapu yangu namna hii na nilikuwa na hizi necklaces ambazo nilikuwa ninauza na mishipi. Wakati nilisimama namna hiyo, akaniambia, "I have been looking for such things." Nikikaa hapo, akachagua tu bidhaa, akanipatia 12,000. Sikuwahi shika 12,000 kutoka kuzaliwa. Hapo ndipo nilinunua redio yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa bado ni youth, na nikanunua katepu ka hiyo wimbo imeimba hapa ya watoto wamedance, Mũthĩni wa Ngai atũragio na Ngai, tondũ na kiuga kiugo gĩtirũmbũyagio, ciugo iria irũmbũyagio no cia arĩa me hinya. Lakini Mungu alinipea nguvu, nikapata karedio na nikanunua godoro.
Amen.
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 Kutoka hapo hiyo pesa nikatolea fungu la kumi. Wakati nilitoa fungu la kumi, imenifikisha hapo, ndiposa ninatoka kwa nyumba yangu mimi mwenyewe. Na Mungu amenipea vitu vingine, ni kwa sababu siwezi wachilia hapo. Hiyo ndiyo siri ambayo imenifikisha hapo, wapendwa.
Amen.
Unafikiria ninaweza ingiza mchezo hapo?
Mm-mm.
Unafikiria ninaweza taka kucheza hata kidogo? Watu wengi wanasemaga na wanapenda sana kuquote Romans 4:19 at my God shall supply all my needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Wewe unafikiria wanasemaga hivyo kwa nini? Wakati Paulo alienda kuongea na watu wa Roma, aliwaambia hivi, kwa sababu nimeona mumetoa sadaka, kwa sababu nimeona mumenibariki, kwa sababu nimeona hamujasukumiwa kufanya mambo haya, naye Mungu wangu. Hebu tusomee katika kitabu cha Philippians 4 verse 15 mpaka 18.
Nimeachia simu, hiyo ni kazi yangu. Nimeona kukiwa mambo ya mwalimu.
Tuache kusemaga and my God shall supply all my needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Hebu angalia, mimi niliwaambia siku moja nilikuwa nimekataa kutoa sadaka na nikakataa kutoa fungu la kumi. Nilikuwa nimebandika karatasi ya aina hiyo kwa nyumba yangu. Unajua ni vizuri tufunzane. Nilikuwa nimebandika hiyo karatasi inasema, and my God shall supply all my needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Lakini nilikuwa ninaenda kazi ninakaukiwa. By the time ninarudi jioni sina kitu. Alafu nikikuja kwa nyumba ile karatasi ilikuwa imekaa namna hii. Sote hizi za juu zinatokana inakaa hivi. Mungu ananiambia hatuendi pamoja. Kuna ufunguo hautumii. Bwana asifiwe. Ninakuja ninaiinua tena. Ninaenda ninakaukiwa biashara. Jioni nikikuja ninakuta karatasi imekaa namna hii. Si ni Mungu anakuongelesha? Unaambiwa tumia ufunguo ya nne. Bwana asifiwe. Wewe umezoea tu kuondoka, unakula kila kitu. Lakini unaomba na unafanya mambo yale mengine. Unarudi unakuta karatasi imeinama. Nilikuwa ninaona sasa peji ya nyuma. Mungu ananiambia hatupelekani na wewe. Bwana asifiwe. So ni vizuri kujua siri. Hiyo Biblia inasema namna gani? Paulo wakati aliwabariki, aliwaambia amewabariki kwa sababu gani? Philippians 4:15 to 18. Sisi tunaendaga tu 19. Tunaendaga 19. And my God shall supply all my needs or all your needs. Ninakuja nikiwaambia hivyo ninawadanganya kwa sababu hakuna kitu mmefanya. Bwana asifiwe.
Lakini hao waliambiwa after kufanya nini?
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi,
Nyinyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi,
ya kuwa katika mwanzo wa Injili
ya kuwa katika mwanzo wa Injili, mimi Paulo nilipotoka Makedonia,
nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu.
hakuna kanisa ingine ilishirikiana na mimi katika habari hii ya kutoa isipokuwa nyinyi wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna kanisa ingine, hakuna washirika wengine tulipoanza huduma hii ambao wameshirikiana pamoja na sisi baba isipokuwa nyinyi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Amen.
Ehe.
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu,
Kwa kuwa hata huko Thesalonike kabla nikuje huku kwenye muko mlikuwa mnatumana. Bwana asifiwe.
wala si mara moja.
Wala si mara moja. Ehe.
17.
17.
Si kwamba nikitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Angalia, anasema mimi sitamani ile vitu munanitolea. Bwana atukuzwe. Mama Ana, angalia, mimi sitamani ile sadaka munalete, lakini ile matokeo hiyo sadaka itakutolea, hiyo ndiyo ninatamani. Bwana asifiwe. Mama mchungaji, sitamani ile kitu inaletwa katika madhabahu hii, lakini baraka zile zitafuatana na nyinyi wakati mmetoa, hiyo ndiyo kitu ninatamani.
Amen.
Kama vile Paulo anaangalia, na ndiposa unaona moyo wangu unaomboleza wakati unataka kufunza watu neno kama hili, hawayuko.
Amen.
Bwana asifiwe. Unakuwa ungependa kama inadunganago na sindano, una time wakati watu wako dosi zinakuwa nyingi, unasema sasa muende mkikunywaga hiyo iende ndani yenu baadaye. Bwana atukuzwe. Lakini bado kuna yule mharibifu ambaye ni shetani na kazi yake anaifanya. Amen.
Amen.
Mm.
Ninafurahia neno hili ni lenyu nyinyi ambao muko, ni kwa sababu nyinyi ni wengi.
Amen.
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 Na baraka zile ambazo zitaandamana na nyinyi ni nyingi.
Amen.
Endelea kumalizia pale 18, 18.
18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi,
Lakini mimi ninazo vitu zote na kuzidi,
tena nimejaa tele.
tena nimejaa. Paulo anasema mimi niko na vitu na nimejaa tele kwa sababu ninafanya kazi yangu. Mimi ninajifanyia kazi yangu kama mchungaji wenyu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninajua vizuri kujitafutia, na wakati ninasema watu watoe, mimi ninatoa nikiwa kielelezo, kwa sababu ninajua hiyo ni ufunguo na lazima niitumie. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu,
Nimepokea kwa mkono wa Faragito vitu zile zilizotoka kwenyu,
harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, imependezayo Mungu.
sipika nzuri, keyboard nzuri, ipendezayo kwa madhabahu hii. Amen.
19.
19 ndio inasema, na kwa sababu ya hivyo mumetenda, Mungu wangu ataweza kuwajalia. My God shall supply all your needs. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wangu ataweza kuwapatia mahitaji yenu yote na kuwajalia kulingana na mahitaji yenu na utajiri ulio ndani ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo tunapoitwa Wakristo wapendwa, tunafuata Ukristiano na tunakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini lazima tutumie funguo hii.
Amen.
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 Tusipotoa hakuna mahali tunaenda. Tusipotoa hatutakuwa tukinawiri, ni kwa sababu hatujui siri. Bwana asifiwe. Hebu angalia huyu Kristo ambaye Paulo anasema mtabarikiwa, ambariki kulingana na utajiri wake. Yeye mwenyewe alisemaje katika kitabu cha Luke 6 and verse 38? Alisema, and my God shall supply all your needs. Wakati huyu alikuwa anasema hivyo, and my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Huyu Yesu mwenyewe ambaye ni tajiri na utajiri wote uko ndani yake. Sikia vile anasema katika kitabu cha Luke 6 and verse 38. Anasema, give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together and running over will be put into your bosom. Peana nawe utapewa. Amen.
Amen.
Haupewi tu kama hujapeana. Unaambiwa kipimo ambacho unapima utapimiwa nacho. Amen.
Amen.
Good measure, eh? Shaken together and running over. So you give and it will Measure, pressed down, shaken together. Kwa hivyo wakati unajua kutoa dhabihu, useme dhabihu yangu nitatoa ya aina hii. Utakapotoa dhabihu ya aina hii, hiyo ndiyo utakayotikisiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni mandururu, mandururu shaken together, running over. Kama ni masumuni, masumuni
Together.
running over. Shilingi shilingi running. Hii ni nzuri sana, na mafunzo ya aina hii ni mazuri wakati unafunza, kwa sababu sasa inaambiwa good measure, eh? Pressed down, shaken together, running over. Amen. Kwa hivyo utakapojua siri, kama ni kushika mkono, unaambiwa kushika mkono, shaken together, running over. Kwa Mungu hakuna shortcut. Kama ni hiyo, ni hiyo. Kama ni kukausha, unaambiwa kukausha, good measure, press down, shaken together, running over.
Running.
Sasa tukifunzwa namna hii, hii inakuwa nzuri wapendwa. Na sasa masomo ya aina hii inastahili uwe mahali kuna watu 10,000, eh, ambao wanaenda mbinguni. Wakati unawafunza, lakini wale wachache watakaoshika, whether utafunza watu 20,000, wale wachache watakaoshika neno hilo, wao ndio watafanyanishana na Mungu kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu huu ni ufunguo. Wewe endelea kusema Kristo alilipa dawa yangu msalabani.
Ndio hiyo tochi ya
Nĩũgũkorana na mũthoniguo. Bwana asifiwe. Baba ugathiĩ ũthiĩ wĩre mũthoniguo Jesu nĩ andĩhĩire rũracio. Nĩ arĩhire mũtharaba-inĩ. Alilipa. Sivyo ndio watu wanasemaga? Tulilipiwa deni yote. So, na ndiposa watu hawatatumia ufunguo hizi za ufalme. Ukikuja wanasema receive. Watu wote wanainua viti rapashakaka raka papa papa. Ongea na ndimi na ugojee bila kutumia funguo hizo na bila kutoa sadaka utagojea ngojea. Bwana asifiwe. Na ndiposa ahadi nyingi za Wakristo watu wanashindagwa, kwani zinakuja na reverse. Pastor, ulituahidi, kwani hii inakujaga na reverse? Inakuja na reverse. Ile hata iangalie nyuma, kaira hegeirwo na gũkũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Uambie huyu mwingine tutatumia funguo.
Tutatumia funguo.
Na wakati tutajua hii siri wapendwa, mambo yetu yote itakuwa mazuri. Wajengao nyumba wanafanya kazi. Mungu asipojenga nyumba, wale wanaojenga wanafanya kazi ya bure. Mungu anajenga nyumba katika ulimwengu wa kiroho na sisi tuna substantiate katika ulimwengu wa kawaida. Amen. Unajengewa, unaambiwa utapata mwana. Manoa aliambiwa katika ulimwengu wa kiroho utapata mwana, na yeye katika ulimwengu wa kawaida akasema gojea, gojea nipokee ndani katika ulimwengu wa kawaida. Amen. Akatoa sadaka. Alipotoa sadaka, hiyo sadaka ikapiga muhuri ya kwamba nyumba ile atajenga, Mungu asipoingilia itakuwa bure. Amen. Hata sisi tutakapojua siri wapendwa, kazi hii tutasimama nayo ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. So Bwana atubariki tunapoendelea next Sunday. Nilipenda leo niguze ufunguo mbili, lakini nikaona nikuambie kwa hii kwanza, lakini tutaingia ndani, ni kwa sababu hiyo ingine itakuwa ni nzuri mpaka tufike ufunguo wa 12. Na ninakwambia hizi funguo zote zinafanya kazi na ni nzuri. Mumependa hii?
Amen.
Is it good?
Yes.
Inawabariki. So mjue kuna kitu kinaitwa thanksgiving na kuna kitu kinaitwa gratitude. Tulisema wakati niliwafunza hapa last time, nikawaambia gratitude is an attitude, but thanksgiving is an action. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wale waliponywa ukoma 10, mmoja alikuja kuleta thanksgiving, lakini wale wengine 9 walikuwa na kitu kinaitwa gratitude. Na gratitude ni attitude ya kusema asante sana ukiwa umeenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu alikaa akaona hapana, ni vile haijanakiliwa nafikiri, lakini ninajua alikuja kusema shukrani vizuri. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hata unapojileta wewe mwenyewe unasema asante. Yesu akamuuliza, si mlikuwa 10, wako wapi wale wengine 9? Akaambiwa, wewe enda, umefanyika mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukoma ulikuwa unakula mapua na masikio na mambo yale mengine yote. Ule Wale waliponywa vidonda, lakini mapua yao ilikuwa nusu. Kwa hivyo mũndũ wothe nĩona wewe warĩ na mangũ kaniũrũ nĩ nuthu. Bwana asifiwe. Karitho ndũrĩ na mbutu tondũ karĩtwo gothe, kararĩtwo gothe nĩ mangũ. Koguo ritho rĩikaraga ũguo, nĩ ũronekana nĩ mangũ rĩrathirire. Bwana asifiwe. Lakini huyu aliporudi akaambiwa umefanyika mkamilifu. Kwa hivyo kama nywele zake za macho zilikuwa zimekuliwa, akarudishiwa. Kama mapua ilikuwa nusu, ikawa mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama masikio ilikuwa nusu, ikawa mzima. Tuvidole tule tulikuwa tumekuliwa na ukoma tumekuwa nusu, tukafunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya shukurani. Amen.
Mm.
Wacheni tujifunze kushukuru. Tusimame kwa miguu yetu. Mwambie Bwana tunashukuru kwa sababu tumesikia neno lako na neno lako ni kweli na amina. Asante kwa ufunguo huu ambao ni ufunguo wa nne ambao Bwana unatujulisha tuwe watu wa kutoa sadaka ya hiari kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, ili tunapopelekana na wewe Bwana, mambo yote ambayo utayanena yasiwe tu ni kwa mdomo, lakini tutoe sadaka kama vile ulivyomwahidi Manoa, ukamwambia atapata mwana baada ya kuwa tasa kwa muda mrefu, lakini hawakukomea mahali pale, ili maneno yale yatimie, wakatoa sadaka ya hiari, ili maneno yale yatimie kwa ulimwengu wa kawaida, wakatoa sadaka.
Tangu Bwana nilipokea yako uliyoyanena, tangu mbele zangu Yesu Bwana, lakini Bwana nikiwa mbele zako, ninaomba kibali mbele zako Mungu wangu, naomba kukubalika ewe Bwana katika jina la Yesu, maana Bwana unaweza kuondolewa njia zako jinsi ulivyomwonea Mungu huruma.
Bwana, tunapojenga nyumba, wewe usipoitia muhuri, Bwana, tunafanya kazi ya bure.
Ninaomba unipe ule uwezo wa kufanya na kutimiza ili Bwana ninene katika jamii mapenzi yako, nami Bwana nitaliinua jina lako, nitakutukuza Mungu wangu, kwa sababu pekee Bwana hapana Mungu wa Israeli, jinsi ulivyoninenea kama Bwana natimiza Mungu wangu, nitakutukuza Mungu wangu, na nitasema ni asante, nitashukuru jina lako, nitasema ni asante Bwana, katika jina la Yesu.
Tunaomba utusaidie kukutumikia, utusaidie kukuishia, utusaidie kukuabudu kwa kila jambo na kuwa waaminifu na kufuata neno lako. Ni kwa sababu wewe ndiye tegemeo letu. Asante, ni kwa sababu wewe ni mwema na haushindwi kamwe, Mungu wetu. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe unaweza yote na utukufu wote ni wako, Mungu wetu. Asante kwa hekima hii ambayo umetupa, mwongozo huu ambao umetupa na mwelekeo huu ambao umetupa. Tutakapokuwa tunamalizia ufunguo hizi zote, Bwana, mkono wako na utukufu wote tutakurudishia, ni kwa sababu mkono wako utakuwa pamoja nasi.
Ni mbele zako Bwana adhuhuri ya leo, naomba Bwana ukanipe pamoja nami, naomba Bwana ukutukuze Mungu wangu, naomba kukubalika mbele zako katika kila jambo Bwana.
Tunakuinua ni kwa sababu wewe ni mwema na wema wako umedhihirika maishani mwetu. Bwana, tunakushukuru ni kwa sababu unatupenda, unatujali na unatuwazia mawazo makuu, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru na kukuabudu.
Naombea kwa mchungaji Mungu wa Israeli uweze kubariki na kumuinua, tutendee mema Bwana, maana wewe ndiye tegemeo letu.
Amen. Amen.
Jina la Yesu.
Amen. Amen. So Mungu ni mwaminifu. Bwana ambariki na amtende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.